Ni viumbe mwapita mwanilaumu.
Udugu huyo.
Dunia sema nitembee kukimbia siwezi. Nyie, huyu Pacome au Sissoko? Makubwa kilobwanika. Ya Mungu mengi ya kuku mayai. Ehe, aliyekushauri nani kuweka midole mekundu kwa kichwani? Yaani umekuwa kama kuku wa kubanika. Aibu unaona mie.
Wewe tu na roho mbaya yako. Watu kibao umenisikia nimependeza. Kwa sababu wewe una roho ya husda, lazima ucheke uone kama nimeweka vitu vya ajabu, si ukoje wewe?
Maki hapo kwanza nicheke. Yaani Shogile umekuwa ovyo jamani na uso wako wewe. Yaani kama unasema kama umekimbia kukeketwa. Unachekesha udugu wako. Oh, jamani.
Sasa tabia gani upunga sasa lakini ndo mpaka unicheke.
Aliyekushauri nani kuweka midude mekundu kwa kichwani?
Sasa na kwa taarifa yako usije ukajua gharama nilizotumia kwenye hizi bleach sawa na nywele zako upo. Nimetumia gharama, afu hivi ni vitu vya gharama eh. Sio kila mtu anaweka, ukajua kama makalio upo. Ovyo. Yaani kazi tu ulo mbaya.
Muone anavyokufa kufa, ni UTANI tu udugu. Umedamshi mwenyewe anavyokuwa na rangi moja na hiyo bleach yako. Yaani upo lele lele. Nilikuwa nakuchangamsha kidogo udugu.
Umeona unaanza kuyazua eh? Unanijua vizuri unapokuja ndo nitakapokupokea. Sasa ngoja nitakufurahisha.
Nitakufurahisha wimbo huo. Huyo huyo. Kwendaga huko. Hakuna cha msalie mtume wala Yesu ni bebe. UTANI tu unakufa. Ehe, we nyangumi dume unasemaje? Nilishakwambia ukinipigia simu mimi uwe na maokoto. 2000 una haya mchambia pabaya. Hiyo 2000 unalipia hela mchezo. Ongeza sasa mpa wewe na tiandala hapo Nyamaruba. Sinaga ugaigai mie. Mimi sinaga mbaya mbaya wala mbovu mbovu. Ongeza hiyo sasa mpa mambo yanakwenda namna hadha. Habari ndio hiyo ninavyokuambia.
Sasa nishike nikakojoa.
Jamani kitu gani?
Nishike na mkojo bwana, nishike najikojolea mtu mzima hapa, nishike bwana.
Umezidi kubarabara mkojo na wewe unajiendekeza wewe utakuja kukiwa hivyo kibofu. Niambie mimi hapa. Mwizi wapi?
Oa mfuko wenyewe si ndio huu?
Ndio huu wanangu, mfuko wangu, ndio huu mkoja kwanza. Huu mfuko wangu ule bagengeni ndio huu.
Mimi huo mfuko ni wa cheusi kanipa mimi kaenda chooni kukojoa.
Wewe bwana sio yako. Ndio huu.
Mwizi jamani. Mwizi mfuko wa cheusi. Mfuko wa cheusi jamani. Ila wenye msuba wewe umeniweza. Yaani mimi ningejua siku ile hata nisingepokea ile mizigo yako. But yaani hata sijastuka kama ni UTANI.
Kwa nini nilikwambiaje?
Kichwa kinauma.
Nilikwambia UTANI wako unauleta. Uje vizuri. Maana nilikuwa nakuona pale unavyoshauka. Mimi bleach sijui mimi nini. Unajisikiaje? Yaani mimi ndo nimekuja kwa kasi zaidi. Yaani kaka kutulia shughuli ile upo.
Yaani
Na nasikia umekubaka. Hapo ulipo upo hoi umebakwa.
Haina shida. Yaani mimi kama nimefanya mazoezi tu, ila ni kwa vile tu UTANI. Kiukweli kwa walionikumba tena mtungo walikuwa mwagalu mwagalu pale unavyoona pale waliongezekana wengine. Basi mimi nilikuwa nafanya kuwapanga tu. Katoka huyu na mwita mwingine njoo. Katoka huyu nafanya kuita mwingine. Hapo udugu nimewekewa zuna ya kichwa hivyo na ananiambia nitakupiga mchinjo wa macho. Basi nikabidi tu nitulie udugu. Basi pale wamefanya mambo yao, wamefanya mambo yao wameondoka. Yaani na kwa vile tu UTANI, ila kama ingekuwa mtu mwingine asingekubali kiukweli.
Na hata hivyo shoga yangu na pulling. Zile njemba zote umezibeba wewe? Ah, pulling unayo dada. Ila unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma. Ninavyokuambia, yani hapa waliponipiga na ule mchinji, basi yule kaka mrefu mrefu yule ndo alikuwa haelewi asikii. Maskini ya Mungu anikamata kwanza kanipiga mtama udugu wangu nikaruka juu chini pa mchinji wa kichwa ndo aliponipasua hapa.
Kumbe ungenishika mimi wala ungenimaliza eh? Mimi nilikuwa natoka nduki. Yaani nilijitatizi nikasema ni wili na livalo lote takalokuwa nalia. Na nilikuwa na tunaenda pale kudanga tu umekaa na kuzoom tu kwenye liatumbo.
Basi nikwambie udugu, yani kilichonisaidia ni kwa vile tu aliniambia tukuue au tukubake. Nikamwambia kiukweli mimi michezo hiyo ndio michezo yangu. Ndio hivyo nikafanya kuwapanga. Ila kama ingekuwa mtu mwingine angekataa kubakwa, saizi ningekuwa nimededi. Ningekuwa nishabadilishwa jina saizi ningekuwa naitwa Pungasese marehemu.
Oh, Wewe. Sasa lika zako kabisa wale na wengine unawazaa pale kuna vuta bangi. Kitu gani?
Yaani wewe, haya mimi nitasema nini tena? Umeniweza na huo utani wako haina shida. Saizi ngoja niuguze hili donda.
Ila nimekukomesha.
Hebu nipishege mimi. Naomba nichukulie basi hapo dawa hapa ndo muda wa kumeza huu.
Mikono huna.
Mikono huna, mikono huna nyosonyo. Genda eka nipe bwana dawa, acha utani wa kizembe. Unga sese, unga. Udugu.
Ndio.
Sasa wakati narudi huku nyumbani nimekutana na bwana wako. Ananiambia bwana anampigia simu Cheusi aokoti simu, nikamwambia mimi sijui nimemwacha nyumbani labda ameenda kuoga. Basi hajaongea maneno mengi. Fanya kama unaona mama yake Amina kaingia mfukoni gaja kachomoa maokoto. Kaniambia mpelekee Cheusi hizi pesa zake, nilikuwa nataka nimtumie, sema naona okoti simu.
Mbona naogopa udugu zote zangu?
Unauliza unalotwitwi pesa zako hizi udugu.
Nibandike basi fanya kama unanitunza udugu wangu. Pambe tu mtunze basi, mbona unacheleweshea?
Hakutakutunza bwana wako bwana. Mimi kaniambia nikupe pesa yako tu. Sina maneno mengi, chukua hela yako bwana.
Mbona nikata vibe dada?
Hebu achaga huko. Hebu acha. Kitu gani?
Kwani si hela zangu?
Hivi? Hela zangu. Hivi kwa bwana gani uliyekuwa nayo kukupa maokoto wewe? Maana mabwana zako wote wa mtumba. Wamechunda hawana hamsini nyeusi. Na mwenyeji usilivyochunda udugu wangu, ukidondoka hapo hata afisi mwenyewe anakupita. Namba unayopiga ipatikani. Hizi sasa mpani zangu dada, nilikuwa nakutania tu. Upo?
Una lolote? Kwa kijela gani? Uwezo tunamiliki laki, tunamiliki mamilioni. Kwa hela gani iko elfu 70, sio elfu 50? Sasa kilo cha maji hicho tu, kilo cha maji. Afu mimi utani wako wa kurusha na roho mimi sipendi, umenisikia eh? Nitakubatoa kwenye donda lako nikuzidishie maumivu. Sipendi kabisa. Utani wa pesa, tafuta utani mwingine.
Nyasanyo nyasanyo.
Yeah.
Pisha mie.
We ndio maana ulibakwa.
Hebu usinishike bana, usinishike.
Walikubaka na kuna maumivu mawili huku chini na hapa juu hiyo.
Micheke mimi bana zangu sijasikafeli. Wewe ndio unashangaa kuba kwa leo. Mimi mwenzako ndo kawaida yangu, ndo michezo yangu hiyo. Huyo picha linaanza unajihudumia alafu unajifanya unahudumiwa. Wakukuhudumia wewe nani? Kafya ulama jishi Tanzania. Pesa zangu hizi umepagawa. Hem, njoo Cheusi unisaidie kuweka mate hapa ni hesabu. Cheu. Udugu nina jambo langu hapo nimeambiwa nitie ndala hapo Nyamaruba. Basi nataka unibane hapo hizo jole ni damshi baba.
Wewe sasa hujapona vizuri wewe, ndio kwanza umeenda kulitoa bandage mama. Hea hea unapopenda eka eka ni malaya wewe.
Eh bana nibane bana, mimi ni kama nilikuwa sijapona si ungeona na bandage ile kichwani hapa nishaitoa, maana yake nimepona. Ulitaka niugue mwaka mzima.
Haya. Mdomo utakuponza.
Na wewe ndio ulikuwa unanifunga riski wewe nisitoke hapa mguu wangu kwa sababu ile midonda. Hebu nibane bwana nywele zangu mimi haraka haraka. Nitakuletea tabia maana hapo najua una losto tabia hapo.
Nikuba.
Nibane harakisha bana hapo haraka.
Kubana udugu wangu na ninavyojua kubana utadamshi hatari.
Niache kama vinywele viwili hapa vinaning'inia udugu. Vya kimalaya.
Nani huyo kaingia mkenge?
Asmani Mashafu dereva taxi.
We.
Unauliza na lutwitwi.
Mambo yako tu. Mi hoi, uniletee.
Namna hadha, namna hadha udugu.
Uniletee vijisoseji tena sio unanisahau uko.
Haina shida.
Ndio kwani zinywele alikusuka nani? Mimi tena naona hata sielewi.
Basi nawe taratibu, mbona unanivuta hivyo kama unanivuta mizizi ya mbuyu?
Ah.
Kichwa kinauma hapa, yeye nishata kwa kumeza Brufen.
Nashindwa kuzibana na wewe usiubaili wa rasta nywele umesuka kwanza mafupi. Eka eka kunigea yani. Ah.
Cheusi kama huwezi kunibana, hem naomba niache. Unanielewa kimeo? Niende kwa mara kujela kanibane. Usinifanyie mambo yako ya ovyo mimi. Alafu fanya haraka, fanya haraka basi Cheusi.
Nimeshamaliza na libanio vipi?
Iko kibane hapa kwa nyuma.
Mbona mabanio?
Sasa wewe ndio ushashambe wenyewe.
Mabanio mengi tena si ndio? Haya, ngoja mimi kubana unavyotaka. Maana hapana.
Harakisha basi, mambo mengi muda mchache jamani.
Haya dada.
Vipi? Vaa peni kwa vyede au?
Hatari. Hatari. Yaani lazima mwage sasampa.
Em kwanza nihakikishe. Atasa! Hivi jamani wewe. Jamani nyie. Ama kweli kwenye ugali wa watoto pakosi mmoja mboga. Hivi wewe kimeo, kwani unapenda kuniendea pupa? Kwani umenichomoa nywele zangu Cheusi? Kwani unapenda kunifungia riski lakini? Sasa nakwambiaje umemshika simba makalio? Nakwambiaje hizo nywele zangu utalipa. Unajua hizo nywele nimezichukua kwa mama shilingi ngapi?
Wewe utani. Utani wala kunigusa.
UTANI Nywele zangu. Unajua nywele nimesuka shilingi ngapi hizi? Nimetumia gharama kubwa sana kusuka hizi nywele alafu nakuja kuzichomoa tena mimi mchati wangu ananisubiri huko. Kwani unaifanya mambo ya ovyo?
Wewe umenifanyia mangapi ya kunitania? Na sheria ya utani ruhusu kupigana, na kwa nini unavuka mipaka chizi wewe?
Mipaka minyau.
Na kung'oa nywele zenyewe uliona hiyo toka ushari tu. Hilo.
Jamani kweli watu wengine wachawi. Na mchawi hatoki mbali. Kweli kuishi karibu na mnara sio kupata mawasiliano mengi. Mambo gani haya? Kwani Cheusi umenichomolea nywele zangu hata kama utani, lakini utani huu umekithiri jamani. Na hiyo safari yenyewe siwezi tena kwenda. Siwezi tena kwenda, kashaniharibu. Nitaenda wapi sasa hivi? Hasara juu ya hasara.
Baby mama.
Kama nilivyokuambia.
Sema wanapenda kudeka sana najua.
Kwa nini?
Baby tena umeniambia nini tena jamani?
Tatizo lako ningekwambia nipeleke ku swimming utaki, nipeleke ku swimming utaki. Na hapo ulikuwa unanikimbia. Nimefika kule nyumbani kwako sijakukuta. Bila kupita njiani nisingekuona, shoga yako mbaya.
Jamani mimi nachanganyikiwa mimi.
Hamna bibi, mimi nakuta pesa mpaka kutosha ile maji liingie.
Jamani ya Rabbi, bora umeniona mimi mja wako. Bora mimi jamani nimekutana na shemeji yangu mtu wa maana sana, shemlake.
Shoga yako.
Yaani kama Mungu vile nimekuona. Yaani shemeji yangu niko obvious, nimepagawa. Yaani tangu natokea kule naongea peke yangu tu kama zipe zipe. Mwenzio shemu wangu mimi na matatizo. Nimepigiwa simu huko na mgonjwa yupo mkoani, inabidi aletwe huku Dar es Salaam nimpeleke Muhimbili. Nikichelewa tu namkosa udugu wangu mamangu mkubwa. Anakata moto, mimi hapo ninavyoona sina hamsini nyeusi.
Punga sisi pole.
Shemu wangu nisaidie jamani. Shemeji yangu mimi nisaidie jamani, mimi shemu matatizo ni mengi hapa duniani.
Wewe basi. Shemeji.
Mtamkosa mamangu mkubwa shemeji.
Shemeji, sawa shemeji tunaongea, nyanyuka shemeji.
Nyanyuka basi, hebu nyanyuka punga sisi unaliza.
Bibi mwetu shoga yako, shemeji.
Cheusi nisaidie mimi kuongea na shemeji anipe chochote kitu.
Sawa shemeji, sawa, sikiliza basi.
Mimi Mungu wangu mimi nitakuja mimi ndo dada mkubwa shemeji.
Sikiliza basi. Sawa shemeji. Basi.
Naomba nisaidie shemu wangu mimi nikipata chochote kitu. Nani Cheusi? Ongea basi hata na shemeji yangu anisaidie mimi mwenzako mimi na matatizo Cheusi.
Nasikia uchungu, najisikia uchungu, pole.
Shemeji, hii 50,000 sikiliza kutosha hii 50,000.
Jamani nyie mtu wa maana sana shemeji yangu. Mungu tu akuweke, ukiniongezea na hizi mambo yatakwenda na hadha jamani.
Basi sawa.
Punga sasa usilie utaniliza.
Cheusi. Cheusi. Mwongee basi shoga yako.
Hapana shemeji, wewe tuendelee, msije ukasema nimeharibu mapenzi yenu.
Amna huyu shoga yako, amna shoga yako baki naye.
Hapana shemeji, mimi wewe ongea naye tu
Mfuate shoga.
Baby mwache, anaenda tu.
malizana naye. Jamani mimi shemeji, asante jamani, asante.
Shoga yako anaumwa unajua yule. Mfuate shoga yako yule.
Mungu wangu mimi sio nikupe
Sikilize basi kwanza, tujaagana hata vizuri. Kule mimi namsindikiza yule.
Ah, nakusikiza tena shida tena.
Ni hapa basi tutamtumia.
Mimi mamangu sina hata mimi. Mweupe. Ila yote hapa baba nataka nikupe wewe, shoga yako nimempa. Nikupe nini tena mamangu?
Basi wewe punga sese.
hapo.
Kuna kitu gani shoga yangu?
Mbona mbio mbio hivyo mkuku mkuku?
Wewe mshenzi, yaani umenikosha hatari.
Nimekukosha kitu gani? Mbona unajichekesha kama haya kaona danga?
Mbona nibadilikia? Kwani tulipanga nini?
Tumepanga kitu gani jamani? Mbona nichanganya changanya sikuelewi. Tumepanga nini? Mwezi hapa naenda zangu ndevu bapo kwanza nikachangamshia akili.
Punga sisi naomba usijizime data. Yaani wewe ukijizima data mimi najifyatua akili. Tena nitakuchanganya sasa hivi. Tuliongea uje pale umwektishe shemeji yako na nilikupa mipango yote kuhusu hiyo hela na hiyo hela tunagawana. Upo nyonyo? Sasa mbangu na pale nimehesabu alichokupa. Tugawane hapa pasu kwa pasu. Sitaki babaifu. Changu dada.
Kiukweli labda tu nikwambie namba unayopiga ipatikani. Kama umeanza kunywa kuwa zipe zipe nenda nyumbani kameze dawa. Mimi kwa kitu unachokizungumzia sikijui. Kwani leo mimi naye tumeonana, sio tunaonana hapa. Mimi tangu niondoke jana ndo narudi leo. Na hata nyumbani kwenyewe sijafika, naenda zangu ndevu ba. Iweje wewe uje kuniambia mambo yasiyoeleweka hapa?
Yaani punga sasa hapa tu nikwambie kitu kimoja. Yaani nitakuachia mambo yote lakini sio kwenye hela. Yaani kwenye hela kama umenigusa kwenye uponi ya jicho. Sio unanielewa? Naomba tugawane hiyo hela bila shari. Uende ndevu ba, mimi nirudi zangu nyumbani. Naomba hela tugawane pasu kwa pasu.
Wewe umekuwa zipe zipe, mbona mimi sikuelewi jamani? Pesa gani wewe Nyaulenga?
Punga sasa.
Wegendaeka, usinifanye unanijua sana, kujuana sana ndo kuharibia na CV. Mimi mniache bwana nikaende zangu ndevu ba nikalewe bwana.
Punga sasa naomba tugawane hela bwana, utani gani lakini naomba tugawane hela. Kwani tumeongea vizuri kule?
Hii ndio utani huo. Ndio kishakulamba tena.
Mimi naomba nipe nakubatua.
Sirudishi 50 nyeusi. Umesahau ulinichomoa nywele zangu eh?
Nakubatua punga sese.
Huu mchezo hautaji hasira. Huo ndio utani wenyewe, mchezo hautaji hasira. Yaani hapa ukisema fyoko na mimi nasema nyosonyo. Tunabaruzana hapa. Kajembe kakoje ulale.
Hiyo ni tabia gani?
Mimi upo mchomoa nywele, si ndio utani wenyewe?
Utarudi nyumbani. Ngoja.
Huyo mwana miblichi yake ilivyokuwa kwendaga huko.
Shenzi mkubwa wewe. Wewe utarudi nyumbani mbwa wewe, na nakufurahisha.
Wewe hujui utani. Nenda huko. Warago. Ngoja niende zangu nikalewe.
Chemsha maji ya moto, tia kwenye chupa, hii dawa idumbukize mule, ikibadilika rangi, kikombe nusu mimina kunywa, nyingine poza hiyo ya vuguvugu kanawii huko. Hakikisha unanawia vizuri. Mbona utanishukuru ndugu? Yaani ukifika tu mlangoni kwanza lazima akuvamie kabla tu hujavua nguo. Shika.
Kwanza Shogile umeweza bila nguvu. Yaani hili tatizo limenisumbua kwa muda mrefu, mwezi mzima ninavyokuambia. Nimehangaika kwa Wamasai, nimeenda Tandika kwa kutafuta dawa lakini nimekosa. Yaani nikitaka tu kusaini mikataba na mwanamchati, akiingiza tu basi naumia. Kiukweli Shogile nakushukuru sana kwa hii dawa.
Mimi sio shida zangu, pole kwanza. Mimi ndio maana nashangaa siku hizi sio hata maokoto, sio hata vichips ukileta humu ndani, tunakaa tu vagalu vagalu kitu gani? Wewe nenda kafanya kama nilivyokuambia, mbona utanishukuru ndugu wangu. Yaani utakuwa lelelele na hiyo inanukia dada, fanya kama unaona, kama perfume ya Kiarabu.
We. Shogile, ila cheu angalia mambo yako usije ukawa umeniletea UTANI wako. Hii dawa ni ya kweli kweli. Maana mwenzo mimi matatizo haya yananisumbua kwa muda mrefu.
Siwezi kukuletea UTANI kwenye upande wa chakula kama hicho. Nakuleteaje UTANI kwa mfano shoga yangu? Wewe fanya kama nilivyokuambia.
Basi haina kulaza damu. Haya, mimi nakuamini basi ngoja niingie ndani hapo nikaichemshe ile dawa nianze kuifanyia kazi sasa hivi. Alafu gesi yangu bwana imeniishia. Hem, twende kwa niazime gesi yako pale nichemshe maji haraka haraka niharakishe. Ama haina haja ya kulaza damu tena.
Na gesi tena shoga yangu.
Mwezio gesi imeniishia bwana, njoo. Unga sese. Unga. Kuivumilia. Siwezi kabisa. Hapana. Ehe, njoo kwanza wewe.
Hebu usinisukume sukume kwanza.
Nisikusukume kitu gani? Nyani wakale wewe. Hivi Cheusi unanitafuta kitu gani wewe? Eh? Huna maana, huna dhamana. Kwa nini umenipa dawa ya kunifanya mimi nanuka?
Mbona unanuka kwanza? Kweli dawa imefanya kazi. Nikajua maana nashangaa na kuna unachelewa dawa. Vipi ile dawa unibadilishe? Eh, imejibu. Yaani nakusikia shoga yangu harufu ndio isikia ndio hiyo niliyokuwa naitaka dada, yaani utakaa ndani humu.
We mjalana usiyekuwa na maana. Na kuomba sasa hivi unipe dawa ya kunikata hizi harufu zako. Huna maana, huna dhamana. Yaani wewe hufai kabisa hata kukulumagia. Unanikosesha riziki mimi hivi kwa unanitafuta kitu gani wewe Nyaulenga? Sasa naomba unipe dawa ya kukata hii harufu yako. Maana ulichokifanya unakijua. Mimi mwenzio sinaga kabisa tabia ya kulaza damu Cheusi. Naomba dawa sasa hivi ya kukata hii harufu yako.
Wewe. Ai, mchezo unahitaji hasa kunipiga kwa kwio.
Tena nilikwambia kabisa haya mambo hayahitaji UTANI. Hii sehemu ni sensitive sana. Unakuja kunipa dawa zako za ovyo. Eh?
Na kwa taarifa yako ile hiyo dawa hiyo, kadri unavyozidi siku zinavyozidi kwenda ndivyo inazidi kupamba moto shoga yangu. Yaani kuna muda itafikia ukikaa hapa kwa jirani wanasikia. Wewe si ulijifanya unajua, mjuaji ukachukua ile hela, yaani ile hela iliniuma, uwezo ukachukua 70,000 nzima, ukashindwa kunigia hata 10,000 kweli. Sasa wewe ndo kiboko yao. Sikupi dawa nini?
Yaani kwanza unaposema sio asikie harufu majirani wote. Hapa nilipo nanuka pia, hakuna asiyejua kama mimi siku hizi nanuka. Dawa hiyo ulionipa imekuja kunifanya mambo ya ovyo. Cheusi, mimi mwenzio sinaga mfagilie nani.
Naisikia.
Mimi ukinipa soda nakupa juisi. Ukinipa ubani mimi nakupa mafusho. Na kuomba sasa hivi unipe dawa ya kutoa hii harufu yako.
Sasa unataka kumuua mganga?
Nakwambiaje mganga?
Sasa unataka kutibu nani?
Nipe dawa kunitibu.
Haya. PUNGASESE. Haya nifanye unachonifanya afu tunataka kutibu nani? Na hapo utibu kina mtu yoyote zaidi yangu mimi. Haya nifanye utakunifanya niue baba. Niue Shogile niue.
Naomba dawa.
Niue udugu.
Naomba dawa Cheusi.
Niue udugu.
Naomba.
Punga sasa, punga sasa niachie.
Naomba dawa. Naomba dawa.
Sikupi dawa mbwa wewe.
Mbwa wewe uko wenu na familia yenu Cheusi, UTANI umezidi sasa. Huu UTANI gani lakini kuja kuharibiana riziki za watu? Mimi unajua hii ndio biashara yangu inaniweka mjini mjini. Ah, mimi sipendi jamani, mimi nakerekwa.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wenga faka wasta punga sese punga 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 sese